Utakuta Wajaluo hapa, kama sikuwa nimewaambia, mimi ni Mluhya kutoka kule Western, tuko na Mluhya mwingine pale, tuko na jamii zote hapa, hata Wanubi wametoka kule Kibera wako hapa na sisi. Na ndio kwa maana tunazidi kusisitiza msimamo wetu na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila alituambia tukiwa kule Nakuru, alizindua Azimio la Umoja, ya kwamba bila umoja hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika. Ni lazima tuwe na umoja kama msingi wa maendeleo katika taifa hili letu la Kenya. Nimefurahia sana semi zenu, mumefungua roho. Mnasema kuna wengine mlikuwa na chuki ndani ya mioyo yenu kwa ajili ya mzee huyu, na ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mmefunzwa. Si nyinyi wa kwanza kusema hilo. Najua kulikuwa na mkutano ya jamii ya Wameru, Mheshimiwa Kiraitu Murungi akakiri kwamba wamekuwa wakimuenezea chuki Mheshimiwa Raila Odinga pasi na sababu yoyote, na ya kwamba watachukua fursa hiyo hiyo, nguvu zile zile, kuhakikisha kwamba wamemsafisha jinsi ambavyo walimchafua. Sisi wana ODM tunaamini kwamba siasa ni ushawishi, ya kwamba inawezekana tuje na mipango yetu hata kule mlimani na watu wakukubali kwa sababu ya mawazo yako, fikra yako na sera zako. Hatukuji kule kudai deni lolote. Hatukuji kule kusema usipotupigia kura watu yenu wale wako mahali fulani tutafinya. Si mnajua watu wako wanatafuta kura na njia hiyo. Siasa ni ushawishi. Musikize mipango ambayo Mheshimiwa Raila Odinga ako nayo kwa ajili ya taifa letu zima. Mipango ya afya, mipango ya elimu, ujenzi wa barabara, mambo haya yote ambayo amewapangia sisi kama Wakenya, na mtamuunga mkono kwa sababu ya sera hizo. Kila mtu ambaye amejiunga na sisi leo, jisikie ukiwa huru. Mimi nikiwa katibu, mimi ni katibu wenu nyinyi wote. Na mimi sio lazima utafute mtu ati akulete hapa kwangu. Hapana. Unakuja direct, ofisi yangu iko hapa kila wakati. Kama kuna swala ambalo unataka kuzungumza, tunazungumza. Namba yangu ya simu sio namba ya siri. It is a public number because I'm a public official. Kwa hivyo ukitoka hapa uhakikishe umechukua namba yangu. Kama kuna kitu unataka kuninong'onezea, unaninong'onezea. Si ni sawa? Na wale viongozi ambao wako katika mashinani, chairman, vice chair, jera, msiweke vikwazo vingi kwa hawa ndugu zetu. Tunajua kwamba wamekiri makosa, wamesema walikuwa wamepotea. Na ni jukumu letu sisi, kama ambavyo yule baba wa yule kijana mpotevu alifanya. Ile ng'ombe mzuri ukichinja, unachinjia hawa. Ile nguo mzuri kama uko nayo, unapatia hawa. Kwa sababu ni vyema mtu ambaye amepotea aje ajiunge na sisi na amekiri kwamba alikuwa amepotea. Mimi ninaamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Odinga na mwenzake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wetu, kwamba tunaweza kukuwa na nchi ambaye bidii yako, talanta zako zinaweza kukusukuma ufike mbele. Si hawa wenzetu ambao wanatuambia nchi hii yetu sasa maadili si ya maana, eti bora wewe umepata pesa, haijalishi jinsi ambavyo umepata hizo pesa. Sisi tunataka kurudisha nchi hii iwe nchi ya maadili. Semeni inawezekana. Inawezekana. Inawezekana tuwe na nchi yenye amani, ya kwamba tunaweza kuketi pamoja sisi sote tukiwa jamii zote bila kuona ukabila wetu ukiwa ni kitu cha kutugawanya. Inawezekana, si ndivyo? Kwa hivyo nataka pia tukiri kwamba inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili. Si eti mtu amekiri tu wazi kwamba yeye ni mwizi, lakini mnasema ni mwizi mzuri kwa sababu huwa anatuletea tukikula. Hapana. Tunataka turudishe nchi hii kwa viongozi wema, viongozi wenye kusikiza na kuwajali wananchi wote wa Kenya. Kwa hivyo tutatembea safari hii kwa kipamoja. Nyinyi wote mjisikie mkiwa nyumbani. Kama katibu wenu nashukuru sana kwa kupata muda kuja kuzungumza na sisi. Nataka kwa nafasi hii kwa